Eti nikuulize, nilikuwa nakusubiri. Milioni 30 umechukua ya kazi gani? Mke wangu ameniambia amekupatia milioni 30, naitaka hiyo pesa. Ni pesa ya kwenda site. Ha? Kwanza imewezekanaje Mama Bili akakupa wewe milioni 30? Alivyokuwa jeuri. Mama Bili sio kutoa pesa tu hivyo. Kuna kitu utakuwa umemfanya. Niambie, mke wangu umemgeuza kitu gani? Manake pale alipo sio mke wangu ambaye namjua mimi. Sio Mama Bili ambaye namjua mimi. Mama Bili ni mkorofi. Mama Bili ni mtu ambaye sio mrahisi rahisi hivyo. Umemfanya nini yule mwanamke? Kwa sababu mimi najua kabisa hawezi kukupatia pesa yangu hivyo kirahisi tu. Unajua pesa inatafutwa binti. Yaani unakuja unachukua tu. Eti pesa ya kucha na nini. Wewe una hiyo pesa milioni 30. Ha? Ukafanya eti ni ya nini? Ya kucha. Unanichezea akili. Iko wapi pesa yangu? Naitaka sasa hivi.
Milioni 30? Mama mkwe kakudanganya baba. Kuna mahali atakuwa amepeleka pesa. Hivi baba, unaniona mimi naweza nikachukua milioni 30 kweli? Baba, nakuhakikishia tena, sijashika hata senti 5. Nikapeleka wapi? Nawezaje? Baba, mimi sijabadilisha kucha. Baba, yawezekana labda hawanitaki hapa nyumbani na ndio maana wamekuwa wakinisingizia maneno yote hayo. Lakini Debora, milioni 30 si ningeweza kubadilisha maisha yangu? Kweli ningeitumia kwa ajili ya kucha na urembo? Hapana baba, nenda kamuulize mama vizuri. Yawezekana kuna mtu ambaye amempatia hiyo pesa na hataki wewe ujue. Baba, mimi ningechukua ningekwambia kabisa baba, mimi nimechukua, lakini sijachukua baba yangu. Niangalie kabisa, mimi naweza nikawa nimechukua milioni 30? Hapana baba, napeleka wapi? Sijawahi hata kuiona, hata kuishika. Naisikia tu.
Kweli hujashika? Una uhakika binti hujashika? Kwa sababu Mama Bili amenihakikishia na kuniambia kwamba wewe umeshika. Inawezekanaje hujashika hiyo pesa? Ina maana itakuwa imeenda wapi? Mama Bili atakuwa anaongopa. Debora, nisikilize nikwambie binti yangu. Najua kijana wangu alikukosea. Lakini hiyo haipaswi wewe kutuadhibu kama familia. Hilo lilikuwa ni jukumu lako kama mwanamke kuweza kujibeba vizuri na kuweza kujilinda kabla hata hujalindwa na mtu yoyote, na sio kuweza kutushutumu sisi. Ninachoona hapa ni makasiriko tu. Kama hiyo pesa unayo, naiomba, kwa sababu pesa hiyo nimeifanyia kazi ili iweze kwenda site nikaweze kukamilisha mambo yangu. Milioni 30 ni nyingi binti yangu, ni pesa nyingi sana. Halafu inawezekanaje mimi nakuja nyumbani napewa vichwa vya dagaa, naambiwa chakula kizuri unatakiwa ule wewe, sisi wengine tule vichwa vya dagaa, na ni wewe umetoa amri. Unawezaje kutoa amri ndani ya nyumba yangu?
Kweli baba, nakuhakikishia tena, sijashika pesa hiyo. Na ningekuwa nimeshika baba yangu, ningekwambia. Hebu niangalie mavazi yangu, hayaendani na hiyo pesa. Mwonekano wangu hauendani na hiyo pesa. Sasa nitapeleka wapi baba? Jaribu kutafuta huko ndani. Yawezekana mama mkwe kuna mahali amempeleka, ama kuna mtu ambaye amempatia baba mkwe. Hebu mchunguze vizuri. Unajua mama mkwe amekuwa na tabia ya uongo uongo, vichwa vya dagaa. Mimi nawezaje kusema babangu mpendwa ule vichwa vya dagaa? Haiwezekani baba. Kuna mahali ambapo patakuwa na tatizo, lakini sio mimi nina tatizo. Najua ndio Bili amenikosea, lakini ni mambo ya kibinadamu baba yangu, na nimelishamsamehe. Na wewe unapaswa pia kusahau na kusamehe. Baba, mimi nampenda mwanao, na ndio maana niko hapa baba yangu, kuweza kuwa pamoja na mwanao kwa sababu amenihitaji. Nikaona kwa nini nisimfuate mwenza wangu. Baba, nakuhakikishia tena, mimi ni binti Pendo, inabidi nitembee nikatafute namna ya kuisaidia hii familia, kwa sababu naona hii familia inapotea, na mimi peke yangu nisiposimama naona familia itapotea, alafu mama mkwe atakuja kunilalamikia bure. Ngoja niende, kuna mtu ambaye anaweza kunisaidia nikaweza kuwatoa katika hiko kivuko ambacho walichopo, na waweze kumtambua kwamba Debora ni Debora kweli, ili kama ataendelea kuishi katika ile familia aendelee kuishi. Lakini sitaki lawama, sitaki kuona watu wanakufa. Pendo, nije nikushutumiwa kwa ajili ya watu kufa? Hapana, mimi siko hivyo. Hata kama walinikosea, lakini silipi ubaya kwa baya, nitalipa jema kwa baya, kwa sababu najua yule ambaye ninayemtumikia ndiye ambaye atanionyesha njia na ataniongoza siku zote. Kwa nini sasa nikae niangalie familia ya watu ikiteketea? Maskini baba mkwe hata hajui kitu gani kinaendelea.
Yaani anapelekwa tu kama mzobe mzobe, anapewa vyakula vya ajabu sana.
Mama, unajua baba alikuwa afanyi vizuri. Yaani nimemkuta yule Rosi ana duka kubwa. Mama ana duka kubwa. Hilo duka ulitakiwa uwe unamiliki wewe. Baba ndo ambaye ameenda kumfungulia Rosi duka. Mamangu umekaa hapa mpaka tunapigwa changa la macho. Mama huyo Rosi ukimwangalia ilo shavu lilivyorendemka, yaani ananenepa mashavu tu, utasema kicheche. Lakini huko kwingine hata kunenepi mamangu. Lakini mimi najiuliza, uliwezaje kuwa mvumilivu? Baba akampelekea pesa zote yule ubao wa matangazo. Hilo duka hata mimi siningeweza kuwa nalo mama. Yaani nakaa sina kazi, wakati baba anagawa kazi kwa watu. Anagawa pesa, watu wananunua maduka kwa maduka. Si mimi ningemiliki sasa mama. Umeshindwa kunitetea kweli mamangu? Yaani mimi nimekuwa ni house boy.
Umesema baba yako ndo ambaye ameenda kufungua hilo duka. Hilo duka liko wapi? Eh? Yaani baba Bili akaenda kufungulia Rosi. Rosi ni nani tena? Unajua katika ulimwengu wa ubongo wangu hata huyo Rosi simkumbuki. Alikuwa anafananaje? Baba Bili anapenda vitoto vidogo. Vitoto vidogo ambavyo mifupa yake ni milaini. Huyo Rosi ni laini. Ha? Baba Bili ni namna ambavyo nichezea michezo. Hata sijui hata nisemeje. Wanaume ni ng'ombe. Hata we mwenyewe ni ng'ombe tu. Ni ng'ombe. Ha? Pili, baba yako aliniacha hapa nyumbani. Yaani akaenda akamnunulia mtu mwingine duka. Na mimi nimekaa hapa nyumbani. Naangalia ng'ombe. Pili, hebu sikiliza nikwambie, usimfanyie huyu malaika Debora hayo mambo yako. Mimi na wewe tutakosana. Yaani tutakosana. Nakwambia Pili, utahama huku nyumbani kuliko umkaraishe.
Mama umemsahau Rosi? Yule alikuwa na kichwa cha samaki. Mama ana kimwili kidogo cha sisimizi, kichwa cha samaki. Mama umemsahau kabisa. Mama umemsahau yule msichana ulimleta, yani hana kitu chochote, hana ngongingo, ni ubao wa matangazo. Mamangu unaweza hata ukabandika tangazo na likakaa hapo siku nzima. Huyo ndo baba ambaye alienda kumfungulia duka. Mama, hiyo ni siri nakupa, sijakwambia uanze kunigombanisha na baba. Hiyo utatafuta namna gani ya kuweza kuongea na baba. Mimi nimekuletea tu dambu dambu. Mama, sikiliza nikwambie. Huyu Debora mbona amekawia sana? Anajua pia moyo wangu kidogo ukipitisha hewa bila kumuona la azizi wangu. Anajua namna gani ambavyo ninachoka. Unajua Debora hajui namna gani ambavyo Bili nateseka sana. Nateseka mama. Yaani walete, walete, hebu twende nalo mama. Nateseka. Mama yangu.
Huyo baba yako akija anataka anieleze. Anieleze kabisa. Hilo duka ameenda kumfungulia la nini? Hilo duka kwani sisi hatulihitaji? Hatuna ndugu ambao wanahitaji msaada. Mimi mwenyewe nahitaji msaada. Eh? Anakwenda anafungulia mtoto mwingine duka wakati Debora yuko hapa nyumbani, malaika yuko hapa nyumbani, hana kitu chochote cha kufanya. Eh? Malkia mrembo wa hii nyumba anaenda kumletea mtu ambaye hata hatuhusu. Hivi baba yako anapenda sana kuchezea pesa. Alafu nimempatia Debora milioni 30 ya kusuka nywele na kusafisha kucha. Baba yako ni kupiga kelele tu. Milioni 30. Ka milioni 30 kasika pesa tu kakununulia mayai. Eh? Anapiga kelele kutwa nzima wakati anaenda kumfungulia mtu duka kweli. Baba yako. Hivi Bili, unajua huyo baba yako hana akili nzuri. Pili, huyo baba yako anataka nimwache nikiwa mzee. Anataka nimwache kabisa na atanigaia mali zangu zote na huu muda ambao amenipotezea hapa nyumbani, kwa sababu sitomwacha hivyo.
Na mimi nashangaa, nashangaa mama. Yaani nimeshangaa, nimetamani hata nichukue vitu katika ile duka nisilipe hata 100, hata 100, kwa sababu hizo pesa ambazo amezichukua yule ubao wa matangazo ni pesa za hapa nyumbani. Ni mwizi tu yule mama. Yaani amekaa macho yake mwizi mwizi mama. Mama bwana, twende tukalete vurugu. Twende tukalete vurugu mamangu. Unakaa hapa mamangu, umezoea kufurukuta. Tunaibiwa nyumbani mamangu upo. Wakati jemedari wangu kila wakati nilikuwa nakutegemea wewe ndio ambaye unaangalia huku na kule. Mama, sikiliza nikwambie. Yaani hapa tumeshapigwa na kitu kizito kichwani. Tuwe wadogo, tumekuwa wapole mama. Sasa hivi ni mwendo wa kumchojoa baba. Tumchojoe baba. Tuko watatu. Mimi, wewe na mke wangu Debora, mpenzi wangu.
Tunamchojoa baba, tunaenda kufanya mambo yetu. Baba eleweki eleweki huyu, akipata vimada wadogo wadogo, mama anakuacha yule mzee shida.
Hatimaye jamani, mjomba amerudi nyumbani. Manake tumekusubiri we. Nimekutafuta we kama namtafuta mtoto mdogo, kumbe we mtu mzima. Karibu nyumbani, bora umekuja. Nina maongezi marefu sana na wewe. Mjomba, ulikimbia, ulifikiri kwamba hautorudi. Mjomba, ulifikiria nini? Eh? Kwa nini mjomba unakataa kwenda nyumbani kwako? Hebu twende kwanza tukakae, unieleze kwa kirefu, sio kunihangaisha mimi. Na mimi nianze kukaa na kutafuta kweli mjomba? Eh? Kisa tu nimekwambia kwamba mjomba nitakupeleka nyumbani kwako. Mjomba, we ni mtoto. Mjomba, sikutegemea unaweza ukafanya mambo kama hayo. Umenifedhehesha sana. Wewe ni mtu mzima, inabidi uwe kama mtu mzima, sio unafanya vitu kama vya mtoto. Mjomba jamani, kwani unakuwa na tabia za ovyo namna hiyo? Eti mjomba, kwani ni nini ambacho kinakupataga mjomba? Eh?
Hadija mwanangu, kurudi kijijini sio jambo jema. Yaani unajua sasa hivi mimi nilivyokaa mjini nimezoea mama. Yaani ukinirudisha kijijini sasa hivi nakwenda kufa. Ndo maana nilikuwa natafuta makazi ya hapa na pale huku mjini. Nilikuwa sitaki kurudi kijijini kwa sababu kijijini ni pagumu, ni pagumu mwanangu. Yaani nimekaa mjini, hata mwili wenyewe umekaa kimjini. Sasa hivi nikashike jembe tena, nikashike jembe kweli mama. Jamani Hadija, hata unionee huruma mjomba wako. Najua nimekukosea, kuna vitu ambavyo nimefanya vya kimakosa, lakini Hadija, haupaswi kunihukumu hivyo. Unajua hata kale katoto kana mashetani kina maruani. Hii Hadija, yaani kale katoto hujakajua vizuri. Twende mjomba tukaketi nikusimulie stori ya kale katoto. Kumbe kaliniona kwenye ndoto bwana. Kakasimama kakasema kameniona.
He? Mjomba unasema nini?